Bali mpenzi mtazamaji, msikilizaji na mfuatiliaji wa DABEMA TV, leo tena tupo katika kipindi cha elimu za maisha. Leo tumekuletea somo zuri sana, na elewa katika swala zima la maisha tunaelimishana ili tuendelee kupambana, tupate mafanikio na tufike sehemu ambapo tumepanga kufika kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye. Leo tutakuletea mambo 7 yanayokwamisha watu wengi kufanikiwa. Mambo 7 yanayokwamisha watu wengi kufanikiwa. Unapokuwa unaendelea kupambana, unapokuwa unaendelea kutamani siku moja ufike katika mafanikio, ufike katika kufanikiwa, watu wengi wamekuwa wakifeli, watu wengi wamekuwa wakihangaika sana, lakini hawajui changamoto ni nini. Mtu unapambana, mtu unapambana, lakini kadri unavyozidi kupambana unafeli na haujui ni kwa nini. Lakini mimi nataka nikwambie kitu cha kwanza ambacho natakiwa tukifanye kabla sijakwambia zile mambo 7 yanayokwamisha, ni kwamba hatumuogopi sana Mungu kuliko tunapojiogopa sisi. Watu wengi tumekuwa tukijitegemea sisi badala ya kumtegemea Mungu katika mafanikio yetu. Kwa hiyo unapokuwa ukiendelea kupambana kutafuta mafanikio, jaribu kuwa karibu na Mungu wako, zungumza naye, mweleze yale unayotaka uyafikie. Mafanikio bila Mungu yanakuwa ni ya muda tu, na baadaye yanapotea na hautayaona tena kabisa. Lakini mafanikio yaliyo chimbuko la Mungu yatakuwa na ulinzi wake kabisa. Mambo 7 yanayofanya watu wengi wanafeli, watu wengi wanashindwa kufanikiwa. Jambo la kwanza ni kwamba wanakimbia changamoto. Unafahamu kwamba unapokuwa bingwa kukimbia changamoto, ile changamoto haitojitatua yenyewe, bali itakungoja, na hata wakati mwingine itakusubiri na itatokea kwa namna nyingine kule kule ulipokimbilia. Yaani unaweza ukakimbia changamoto, ukaenda ukafika sehemu fulani, ukaseto, ukatulia, ukarelax, lakini ile ile changamoto ambayo uliikimbia inajirudia kwa namna fulani. Kwa hiyo unapokuwa unataka kufanikiwa, cha kwanza hautakiwi kukimbia changamoto. Kabiliana na uitatue changamoto, na hakika mafanikio utayaona. Jambo la pili ni kwamba watu wengi wanajilinganisha na wengine. Hili ni jambo ambalo linakukwamisha kila siku katika kufanikiwa, kwa sababu unajilinganisha na mtu fulani, unajilinganisha na yule rafiki yako, unajilinganisha na yule dada yako, unajilinganisha na mtu ambaye tayari amekwisha kufanikiwa, unajilinganisha na mtu ambaye unaona hatua zake zinaenda vizuri. Simama peke yako, pigania ndoto zako, maana hakuna ndoto za watu wawili na zikafanikisha. Yaani huwezi ukasema sisi tuna ndoto, sisi wawili tuna ndoto moja, and then mwi perform ifike vile ambavyo nyinyi mnataka. Ndoto ni ya mtu mmoja na ataifikisha akiwa mtu mmoja. Pigania ndoto yako, acha kabisa, acha kujilinganisha na watu wengine. Mafanikio yatakuja kwako mwenyewe na hayatakuja kwa hao watu wengine. Jambo la tatu ni kwamba watu wengi tumekuwa bingwa wa kukosoa kila jambo. Mtu anashauriwa, unaambiwa, ndugu yangu, sawa unafanya hiki, unafanya biashara hii, ndugu yangu boresha hiki. Ah, hapana, unakuwa bingwa kukosoa. Sasa ukiwa bingwa kukosoa ni kwamba unakosa connection na unakosa support za watu ambao wanakushauri. Inaweza kuwa mtu amekuja kwa namna fulani ya kukushauri, lakini wakati anakushauri na kusikiliza, hivyo unaweza kukubali hili jambo ili nimpatie kitu fulani ambacho kitamsupport, nimpe kitu fulani ambacho kitampa msaada mkubwa. Kukosoa, kukosoa, kukosoa. Nobody is perfect, lakini kuna watu ambao wamezidi kukosoa, yani ni bingwa kukosoa. Sasa ukiwa ni bingwa kukosoa kila jambo, hakika mafanikio utayasikia tu kwa mtu mwingine. Pambana, endelea, jaribu kutafuta, achana na mambo ya kukosoa kosoa watu. Unajua unapokuwa unakosoa kosoa, ndio maana nasema kwamba it is better to listen than to talk too much. Ni vizuri sana ukasikiliza kuliko kuongea. Sikiliza kile unachoshauriwa. Sio kila ushauri unaweza ukaukubali. Sikiliza, unaweza ukaukubali ushauri au ukaukataa, lakini sio kila jambo ni la kukosoa. Sio kila jambo ni la kukosoa. Hilo ni jambo. Jambo jingine ni kwamba watu wengi wengi sana tumekuwa tunafanya kazi kwa ubabaishaji. Watu wengi wamekuwa wakifanya kazi kwa ubabaishaji. Yupo mtu anafanya kazi kwenye kampuni, yupo mtu anafanya kazi kwenye taasisi, lakini ni bingwa wa kufanya kazi kiuzembe, ni bingwa kufanya kazi kiulegevu. Hata kama umejiajiri, ukifanya kazi kwa ulegevu na kwa ubabaishaji, lafu lafu, hakika hauwezi ukafanikiwa. Mimi sio mchawi, mimi sio msui, niseme mimi ni Mungu, na mimi ninakutabiria mambo ambayo tayari yamekwisha kuwapata watu fulani, na kuambia mambo ambayo tayari yameshaanza kukupata wewe mwenyewe, kwa sababu unafanya kazi kwa ubabaishaji, unafanya kazi kiuzembe, unafanya kazi kiuvivu, unafanya kazi lafi, unategemea kufanikiwa? Hapana. Fanya kazi kwa bidii, ifanye kazi vizuri, hata kama itakuchukua muda mrefu, lakini umeifanya kazi kwa ubora na kwa umakini mkubwa, na hapo mafanikio utayaona hakika. Jambo jingine ni kwamba kugailisha mambo. Jambo jingine ni kugailisha mambo. Watu wengi wamekuwa bingwa sana wa kugailisha mambo. Mtu anakuta anaanzisha hiki kitu anagailisha, anaanzisha hiki kitu anagailisha, anaanzisha hiki kitu anagailisha, anaanzisha hiki kitu anagailisha. Ukiwa bingwa kugailisha gailisha mambo, umeanzisha hiki unaacha, unaanzisha, utakuja ujikute unamaliza mwaka na hakuna kitu cha maana ambacho umekifanya. Kitu kama umekianzisha mpaka ukimalize. Hakikisha kama kitu umekianzisha mpaka unakimaliza. Ukiwa bingwa kugailisha mambo, bingwa kugailisha mambo, hakika hautofanikiwa. Hautofanikiwa. Serious. Jambo jingine ni kwamba watu wengi tumekuwa na tabia ya ubinafsi. Ubinafsi. Unajua, katika swala zima la kufanikiwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kutoka kwenye level ya chini kwenda level fulani, huu ubinafsi wengi tumejengewa kule shuleni. Unakuta shuleni ni ile mnajulikana, tunasoma ili niwe wa kwanza. Sasa ili niwe wa kwanza lazima nifiche madaftari yale ambayo yana nondo nzuri, yana vitu vya maana, nifiche vitabu. Sasa hiyo ni tofauti sana na maisha ya kawaida. Kwenye maisha ya kila siku ya mwanadamu ambao unatamani kufanikiwa, unatakiwa kupigania ndoto yako kwa kushirikiana na watu wengine, kwa kupata maarifa kwa watu wengine, kwa kujifunza kwa watu wengine, kwa kuona nani fulani alifanya nini akafanikiwa. Usipende kuwa mbinafsi. Ukiwa mbinafsi, hakika mafanikio utayasikia tu kwa ndugu fulani, mafanikio utayasikia tu kwa rafiki yako, mafanikio utayasikia tu kwa jirani yako. Kikubwa, punguza pia kuwa mbinafsi. Jambo la mwisho ni kwamba kuamini jambo haliwezekani au kuamini mambo hayawezekani. Watu wengi tumekuwa tukipambana, watu wengi tumekuwa tukiendelea kutafuta harakati zetu za mafanikio. Watu wengi tumekuwa tukipambana, tukiendelea kutafuta mafanikio yetu. Lakini kuna wakati fulani unakuja unaambiwa kitu fulani, lakini unaamini kwamba kile kitu hakiwezekani mpaka kitu fulani kifanyike. Sasa ukiwa bingwa kuamini kitu au jambo fulani haliwezekani, hakika hauwezi ukafanikiwa. Ndugu yangu unayenisikiliza, ndugu yangu unayenifuatilia kupitia channel hii ya DABEMA TV, nataka nikufundishe na nikuelekeze kwamba mimi sio mkubwa sana, mimi sina umri mkubwa sana, lakini haya yote nimeyapata tu kupitia experience za kuona, experience za kujifunza, experience za kuambiwa, experience za kusoma historia za watu mbalimbali. Sasa nataka nikuambie pia, mimi pia nimeona watu wengi wakikosa kuamini, na wanaamini kabisa kwamba wanakosa kuamini kwamba mambo hayawezekani. Unakuta mtu fulani anakuambia sisi ni maskini bwana, hatuwezi tukafanikiwa. Nani anakuambia? Unaambia nyinyi mna uwezo wa kufanikiwa, kwamba sisi ni maskini, hatuwezi tukafanikiwa. Sasa ukiwa bingwa wa kuamini mambo hayawezekani, hakika mafanikio utayasikia tu. Na katika maisha yako amini kwamba Hakuna binadamu ambaye alizaliwa duniani ili afe maskini, lakini binadamu wengi wetu tunaweza tukasema kwamba wengi tunazaliwa maskini, lakini kufa maskini ni uchaguzi wako mwenyewe. Rafiki yangu unayenisikiliza, unayenifuatilia, tafadhali nisikie kwa makini na kushauri kwamba badilisha mtazamo wako kutoka kule unakokufikiria. Achana na hayo mambo saba ambayo nimekuambia. Achana na hayo mambo saba ambayo nimekuambia. Basi tengeneza upya maisha yako. Anza upya. Mwaka huu 2022 ukawe ni mwaka wako wa mafanikio. Mwaka huu 2022 ukawe ni mwaka mpya wenye faida tele katika maisha yako. Be creative.